Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa China ndio nchi yenye nguvu katika urafiki unaokua kati ya Putin pamoja na Kim. Wanasema kukumbatiana na kukaribishana kwa heshima ya askari waliopanda farasi ndiyo picha kubwa ya Kim Jong-un pamoja na Putin. Hayo yalifanywa ili kuzitia wasiwasi nchi za Magharibi. Ziara ya kwanza ya Putin katika nchi ya Korea Kaskazini ilifanyika mwaka wa 2000. Ilikuwa ni fursa kwa Urusi pamoja na Korea Kaskazini kuonesha urafiki wao, na walifanya hivyo huku Kim akitangaza uungwaji mkono kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraini. Ukweli ni kwamba viongozi hao wawili wanaamini kwamba wanahitajiana. Putin anahitaji sana silaha ili kuendeleza vita na Korea Kaskazini inahitaji pesa. Hata hivyo, nguvu halisi katika eneo hilo haiko kwa Korea Kaskazini, iko Beijing, China, mshirika muhimu wa biashara na mshawishi katika serikali hizi mbili zilizowekewa vikwazo vizito na nchi za Magharibi. Na hata kama Putin anasifu urafiki wake na Kim, lazima ajue kuwa una mikono na mikono hiyo ipo kwa rais wa China Xi Jinping. Wanasema kuna baadhi ya ishara kwamba rais wa China Xi Jinping hakubaliana na urafiki unaoshamiri kati ya washirika hao wawili. Ripoti zinaonyesha Beijing ilimtaka Rais Putin kutotembelea nchi hiyo mara baada ya kukutana na Rais Xi Jinping mwezi Mei. Inaonekana maafisa wa China hawakupenda ziara ya Putin Korea Kaskazini. Xi Jinping tayari yuko chini ya shinikizo kubwa kutoka Marekani pamoja na Ulaya kukataa uungwaji mkono wake kwa Moscow na kuacha kuiuzia vifaa vinavyosaidia vita vyake nchini Ukraine. Na hawezi kupuuza maonyo haya. Kama vile ulimwengu unavyohitaji soko la China, Beijing pia inahitaji watalii wa kigeni na uwekezaji ili kukuza uchumi na kushirikiana katika nafasi yake kama uchumi wa pili kwa ukubwa duniani. Sasa China inaruhusu safari bila visa kwa wageni kutoka sehemu za Ulaya na pia kutoka Thailand pamoja na Australia. Na dubu wake mara nyingi wanakwambia hupelekwa kwenye mbuga za wanyama za nchi za kigeni. Mitazamo hii ni muhimu kwa China ambayo inataka kuchukua jukumu kubwa la kimataifa na kutoa changamoto kwa Marekani. Hakika China haitaki kutengwa au kukabiliana na shinikizo jipya kutoka Magharibi. Wakati huo huo, bado inasimamia uhusiano wake na Moscow. Ingawa Xi Jinping hajalaani uvamizi wa Urusi nchini Ukraini, hadi hivi sasa ameshindwa kutoa msaada mkubwa wa kijeshi kwa Urusi. Na wakati wa mkutano wa Mei, hotuba yake ya tahadhari ilikuwa ni tofauti na pongezi za Putin kwa Xi Jinping. Kufikia sasa, China pia imetoa ulinzi wa kisiasa kwa juhudi za Kim kuendeleza silaha zake za nyuklia kwa kuzuia vikwazo vinavyoongozwa na Marekani katika Umoja wa Mataifa. Majaribio ya silaha za Korea Kaskazini yameziwezesha Japani pamoja na Korea Kusini kuweka kando historia yao chungu na kutia saini makubaliano ya ulinzi na Marekani. Wakati mvutano unapoongezeka, meli nyingi za kivita za Marekani hujitokeza katika maji ya Pasifiki na kusababisha hofu kwa Xi Jinping, NATO ya Mashariki ya Asia. Andrew Lanko, mkurugenzi wa NK News, anasema anashaka kwamba sitarajii Urusi kuipatia Korea Kaskazini kiwango kikubwa cha teknolojia ya kijeshi. Anaamini Urusi haipatii mengi kutoka Korea Kaskazini na pengine italeta matatizo yanayoweza kutokea siku zijazo ikiwa itafanya hivyo. Na Putin anaweza kutambua haifai kuikasirisha China ambayo inanunua mafuta na gesi ya Urusi na inasalia kuwa ni mshirika muhimu katika ulimwengu ambao umemtenga. Korea Kaskazini inahitaji China zaidi.
Ni nchi pekee ambayo Kim anatembelea. Wanasema robo hadi nusu ya mafuta ya Korea Kaskazini yanatoka Urusi, lakini asilimia 80 ya biashara yake iko na China. Mchambuzi mmoja alielezea uhusiano wa China pamoja na Korea Kaskazini kama taa inayoendelea kuwaka. Hata ikiwa Putin pamoja na Kim wanajaribu kuonekana kama ni washirika, uhusiano wao na China ni muhimu zaidi kuliko kile wanachoshirikiana. Mapambano ya wazi ya Putin pamoja na Kim dhidi ya mabeberu ya Magharibi yanaweza kuwa hata kuboresha ushirikiano wao kwa kiwango cha muungano. Mkataba wa ushirikiano kati ya nchi hizo mbili uliotangazwa kwenye mkutano kati ya Putin pamoja na Kim siyo hakikisho kwamba Korea Kaskazini inaweza kuendelea kusambaza silaha. Wachambuzi wanaamini Urusi pamoja na Korea Kaskazini hutumia mifumo tofauti ya kijeshi, huku mifumo ya Kaskazini ikiwa ya ubora na chini inazeeka. Urusi pamoja na Korea Kaskazini hazikuweka kipaumbele katika uhusiano wao kwa miongo kadhaa alipokuwa na urafiki na nchi za Magharibi. Putin aliwekea vikwazo nchi ya Korea Kaskazini mara mbili na kujiunga na Marekani, China, Korea Kusini pamoja na Japani ili kuishawishi Kaskazini kuachana na mpango wake wa nyuklia. Wakati Kim Jong-un alipojitosa kwenye mikutano ya kilele ya kidiplomasia mwaka wa 2018, alikutana na Putin mara moja tu. Kim alitumiana barua na rais wa Marekani wa wakati huo Donald Trump kabla ya mikutano yao mitatu. Mtu ambaye aliwahi kumwita kikongwe hafla akawa mtu muhimu. Pia alifanya mikutano mitatu na Xi Jinping, kiongozi wa kwanza wa kimataifa kuwahi kukutana naye. Katika gazeti la serikali la Korea Kaskazini liliangazia masilahi ya pamoja ya Urusi pamoja na Kaskazini na kupingana na Magharibi. Kim alimsifia Xi Jinping ambaye alitangaza kuwa ni ndugu wa karibu, huku akisifu uchumi wa China na kusema familia yake inajifunza mengi kutoka hapo. Kwa hakika Putin angethubutu kumweka Rais Xi Jinping akingoja kwa saa nyingi na kuchelewa kufika kama alivyofanya kwa Kim. Mbele ya China wote wako chini, na bila China tawala zao zitapata tabu sana. Urusi pamoja na Korea Kaskazini hazikuweka kipaumbele katika uhusiano wao kwa miongo kadhaa alipokuwa na urafiki na nchi za Magharibi. Putin aliwekea vikwazo nchi ya Korea Kaskazini mara mbili na kujiunga na Marekani, China, Korea Kusini pamoja na Japani ili kuishawishi Kaskazini kuachana na mpango wake wa nyuklia. Wakati Kim Jong-un alipojitosa kwenye mikutano ya kilele ya kidiplomasia mwaka wa 2018, alikutana na Putin mara moja tu. Kim alitumiana barua na rais wa Marekani wa wakati huo Donald Trump kabla ya mikutano yao mitatu. Mtu ambaye aliwahi kumwita kikongwe hafla akawa mtu muhimu. Pia alifanya mikutano mitatu na Xi Jinping, kiongozi wa kwanza wa kimataifa kuwahi kukutana naye. Katika gazeti la serikali la Korea Kaskazini liliangazia masilahi ya pamoja ya Urusi pamoja na Kaskazini na kupingana na Magharibi. Kim alimsifia Xi Jinping ambaye alitangaza kuwa ni ndugu wa karibu, huku akisifu uchumi wa China na kusema familia yake inajifunza mengi kutoka hapo. Kwa hakika Putin angethubutu kumweka Rais Xi Jinping akingoja kwa saa nyingi na kuchelewa kufika kama alivyofanya kwa Kim. Mbele ya China wote wako chini, na bila China tawala zao zitapata tabu sana.